As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, taongea kidogo. Nasema hivi, nimesikia watu wanapigia Ruto debe sana hapa hapa Jacaranda, lakini si mbaya mandugu zanguni. But masaa unapigia Ruto debe, unaona vile uko hapa, unaniangalia hapa, usione mtu akipigia Ruto debe, we uko hapo unapiga makofi. Umejua huyu jamaa ameweka nini ngapi kwa mfuko yake? Ameweka ngapi kwa mfuko yake ndio kuja anza kupigia Ruto debe? We uko na hakika Ruto kumwangalia, kuna mtu anaweza kuja kupiga Ruto debe bure bila kakita amepewa? Na wewe mwenyewe unapiga makofi na hata shilingi moja hata uja kuja kubaia. Na wewe unapiga makofi unasema ati Ruto na unapigia pa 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 pa. Mandugu zanguni, unataka huyu jamaa amekuja broka mpaka kwa ID yako unampigie, mpaka ID uko naye kwa nyumba yako unampigia makofi. Huyu jamaa ako kazi, mbona wewe yuko kazi? Wewe jiulize, mimi nampigia debe na huyu alikuwa wapi kutoka asubuhi mpaka jioni? Anakuja hapa anaongea, unapiga mdebe. Huoni ameshafanya kazi, anatumiwa ka kitu, na wewe huoni?
Ken ndio foreman ya affordable housing.
Saa hii analia kweke ateka, wewe unalia ukwe nani kwa nyumba za Ruto? Amepewa tu target. We kama utalia utapiga clip mbili peke yake. Nione watu wa Jacaranda wamepiga makofi. Ndugu yangu nikakuweka caretaker. Uone leo umemweka caretaker. Wewe umewekwa nini? Yeye ameshawekwa caretaker kwa nyumba za Ruto. Amefunga bao. Wewe utafunga bao siku ngapi? Na anafunga bao na ID yako. Unaona? Bwana, tuangalie mbele mandugu zanguni. Kama bado tunakaa tu hivi, tutakuwa tu daraja. Bado utaenda maandamano ya mtu binafsi anakutumia huko, upigwe risasi, tukupeleke nyumbani. Sikudanganyi. Hata kubageni huwezi. Kama hata msichana anabageni kwa kitu yake na alipewa bure. What about you?
Wo!
Unasikia kama nasema leo sikuji, weather ni mbaya. Kesho sikuji, tuma fare na anakula. Hiyo unajua hiyo ni bargaining. Ana bargaining na direct. Na akikuja kwa nyumba yako, baada anakula, baada ana bargain. Unaona? Na tena ndio umtoe hapo kwa kiti umpeleka pale, baada anakataa na bargain. Na wewe ID yako kweli ulienda mpaka Mama Lucy ukaapply. Huwezi bargain kwa Ruto na ID yako. Nyamaza. Mr. Speaker, mbona huwezi bargain kwa ID yako? Unaweza bargain aje kwa kura yako? Ule mtu anakufanyia kazi mzuri ndio una bargain naye. Unaona? Mimi nashangaa sana. Wakenya, Biblia inasema tu vizuri, sisi ni Christians. Usilie kama mtu ambaye hana hope. Kama ule baba yake alikufa kitambo. Alikufa kabla hata wewe uko na miaka 2. Alikufa kitambo. Na ndio unajua one day, one day utapatana yeye. So 2027 kutoa Ruto kupeleka nyumbani ngumu. Wa vijana oe, wa vijana tibi, wa vijana tialala. Mimi sitaki nikosane na hao watu.
Yes.
Sitaki mtu akuje hapa haribu haya maisha ya huyu mtu. Kama sasa Mr. Speaker ametoa kitambi. Ametoa kitambi hivi. Na hii ni time ya Ruto. Je, ingekuwa Ruto yuko kwa mamlaka, huyu jamaa angekuwa wapi? Angekuwa hapa kweli?
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Angalia Ria, anang'ang'ana mpaka ananyoa box. Na hii ni ya Ruto. Kweli? Ingekuwa si ya Ruto angekuwa ananyoa Jordan kama Jaluo na aache ndevu. Na anakaa kwa nyumba yake. Mandugu zanguni, unajua vile sasa tunakaa hivi tukiongea. Unajua vile tunakaa hivi, the reason why Mr. Speaker, hao watu wanakaa hivi. Hao watu 100% wana kazi. Sasa wakitoka kwa jakali kutafuta wamekosa, wanasema wacha pale tuende tusanyane, tusiingie kwa nyumba mapema, mabibi wapige nduru. Wangapi wanataka bibi apige nduru mpaka 2032 hapa?
Hakuna.
Kuna mtu anataka bibi yake apige nduru juu hakuna school fee.
No. Hatutaki.
Kuna mtu anataka bibi yake apige nduru juu hana pesa ya kukula.
Hatutaki.
Sasa hii ukiona simu ya mama yako unasema kidogo. Juu unaogopa kumwambia mama sina. Mr. Speaker, sasa ukiona simu ya mama yako unaona simu achi kae pale kidogo juu unapea mama yako respect.
Utamwambia mama Masaa ulipiga simu, nilikuwa naoga. Unasikia hapo? Nikimalizia Mr. Speaker, nataka mtu anijibu kama kuna pastor hapa na mtu anapenda church sana. Nani alikuwa anajua the reason why Yesu alikuwa analia? Alimwambia Mary the Magdalene na Mary mama yake. Akamwambia, wacha kunilia, lieni watoto wenu na wajukuu wenu. Nani anaweza jibu hiyo swali? Unajua the reason why alisema hivyo? Unajua the reason why alisema hivyo? Na unajua the reason why Jesus Christ alilia akiingia Jerusalem? Hujui? Alikuwa analia dhambi akiingia pale Jerusalem. Na dhambi wakaona Jerusalem vile wako. Hata mimi nalia sana vile wa vijana wana kazi. Na kijana bado anakuja hapa kilipa pesa kidogo, ati Ruto 10 bila break. Wangapi wanasema Ruto si 10 bila break?
Ruto tawe!
Wangapi wanasema Ruto ndiye nyumbani?
Ruto tawe!
Wa vijana wangapi wanasema Ruto must go?
Ruto tawe!
Ruto must do what?
Must go!
Wa vijana, Ruto must do what?
Must go!
Mr. Speaker, kama kiti songa songa bado naongea kwa hii bunge. I'm telling you the truth. Wanabunge oye!
We!
Wanabunge TV!
TV!
Wanabunge ria!
Ria!
Wanabunge ria!
Ria!
I'm telling you the truth hivi. Kama bado niko hapa kusema tu kweli, nita make sure hawa vijana wamepata kazi.
Kabisa!
Nita make sure.
Kabisa!
Nita make sure.
Hii serikali lazima tuingie.
Nitamwambia Babu Owino aniandikie hata kama vijana wangapi hapa.
Yes. Tatu. Yes.
Nita make sure hawa vijana kweli wako somewhere.
MCA.
Hatutaki kukuja hapa kuhubiri the word kia takataka na wa vijana wana kazi. Nataka kumwambia Wajaluo wenzangu wanasema wako kwa serikali, na mimi nasema hivi, hawa watu wanasema nadanganya. Biblia inasema tu kweli, Mungu anatengeneza barabara mahali hakuna barabara. This time round MCA tunatoka kwa hii bunge la wananchi ya Jacaranda.
Hapo!
Na kama babu anaenda gavana, injinia simama hata MP hapa, tutakupigia kura.
Tuko na maoni. Engineer! Wewe ndiye MCA.
Namalizia nikisema hivi mandugu zanguni. Namalizia nikisema hivi mandugu zanguni. Usikasirike juu Kidi Songa Songa nimesema kitu kama hiyo. 2027 iko sawa mandugu zanguni. Na Mungu atatujalia. Na Ruto ataenda nyumbani. Upende usipende, anaenda usiende.
Nyumbani.
Ruto anaenda ama asiende? Anaenda wapi?
Nyumbani.
Anaenda wapi? Nataka kumwambia hata huyu ndugu yako, baba unaenda na yeye. Enough is enough. Anaenda na huyu mtu.
Kabisa.
Asante.
Ndugu yake ndio hujasema ni nani.
Haya, tumia akili.